Umma Wetu TV, umoja wetu, dini yetu ni jukumu letu katika jamii yetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, wasikilizaji wetu, watazamaji wetu wapendwa, karibuni tena katika vipindi vyetu vya dini kwa ajili ya maendeleo.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni channel yako, channel yetu Umma Wetu. Umma Wetu, Umma Wetu. Hatujazungumza Waafrika, Waarabu, Wahindi, tunazungumza umma wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Umefikia katika hali nzito mpaka fitna zimekuwa nyingi, kiwango cha kutisha. Watu wataamka Waislamu, jioni watalala makafiri, na watu wengine watalala Waislamu, asubuhi wataamka makafiri. Watauza dini yao kwa pesa kidogo ambazo watakuwa wamezipata kwa wale maadui wa dini. Kwa hiyo alhamdulillahi rabbil alamin, wa usalli wa usallim ala alhabibi Muhammadin
Sallallahu alayhi wasallam.
tibbi alqulubi wa dawaiha, ambaye Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametumwa kuzipa nyoyo nafsi dawa. Sasa nafsi zinaumwa, nafsi na nyoyo za wanadamu zinaumwa. Huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasifika kuwa mganga, dokta, tabibu wa nafsi, nyoyo na viwiliwili na tabia mbaya na fikra mbaya. Shetani kazi yake ni kuangamiza, na mitume alayhimu salatu wasalamu walikuwa wanakuja kurudisha watu kwenye njia ya Mola wao, Muumba wao, ili wakifa wafe vizuri. Karibuni. Kwa hiyo jiungeni na sisi tuweze kupata nafasi nzuri ya kufikishieni lillahi taala, kwa ajili ya Allah, sio kwa ajili ya noti wala kwa ajili ya kidunia. Na nyinyi tafuteni ilmu pale panapostahiki, sio kwa matapeli waongo wa nini wajanja. Na Muislamu ana asili ya kuwa na akili na busara ya kufikiri na kupambazua. Ikiwa kama Muislamu atadanganyika hovyo hovyo, huyu alikutwa ni mbovu. Ndio maana shetani anamletea wasiwasi minal jinnati wannasi. Tuko katika kipindi cha kujitayarishia ibada tukufu nyingine kuu, nguzo ya tano, hija. Ibada ya hija ni ibada Allah ameweka mwisho, ikiwa kama Ramadhani, saumu Ramadhani pamoja na Lailatul Qadri zake, watu wamechafuka, hawakuweza kufanikiwa. Ikiwa zaka watu hawakutoa, ikiwa swala tano wasiwasi, ikiwa la ilaha illallah leo wengine wanachanganyikiwa katika ulimwengu wa ramli, ni halali ni haramu, mashetani kudili nao ni halali ni haramu. Haya yote ni mazingira ya kumpoteza mwanadamu aende motoni. Na kuni za moto jahanamu ziko nyingi sana, kwa sababu ndio maana utakuta jahanamu ni shimo. Jahannam ni shimo, pepo ni bustani tambarare, milima au nini, vile alivyopanga Mwenyezi Mungu huko, starehe za mbali na karibu. Lakini shimo hamna starehe, ni adhabu, na viwanja humo katika hayo mashimo ni kwamba ni adhabu tupu. Sasa ikiwa kama tunakuwa tunafundishana, tunarekebishana, anayetaka afuate. Allah anasema billahi minash shaitani rajim, liman shaa minkum an yastaqim, anayetaka kati yenu miongoni mwenu kunyoka anyoke.
Katika falsafa maana yake asiyetaka angamie. Jahannamu itaulizwa yaum alqiyama, baada ya kujazwa watu wanatupwa katika shimo. Hal mimtalati, umejaa. Litauliza hal min mazid, kuna zaidi? Kukiwa kuna zaidi na leo limefikia kujaa, linapanuka kwa chini, wajua wanashuka, nafasi inapatikana. Allah tukinge na mashimo ya moto wa Jahannam, atujalie tuwe katika watu wa peponi, na hatutufikia hapo mpaka tujitahidi kumaliza uhai wetu vizuri.
Allahumma amin. Amin.
Na ndio maana katika ibada za hija tumtafute kwanza babu na baba wa mitume. Baada Mtume Nuhu, Idrisa na nini, alikuja Mtume Ibrahim alayhi salam kule Iraki. Mtume Ibrahimu ana awamu tatu, aina tatu za maisha zilizompitia yeye na umma wake na kaumu yake. Kwanza, shababuhu, marhalatu shabab, ujana wake aliishi nao vipi kabla hajapata utume, kama vile vile mitume wengine wote. Pili, alitumia fikra gani, marhala alfikria katika ule ujana? Ni kwamba kuna ujana wa alikuwa anasifika kama ni hanifan, hanifan muslima. Hanifan maana yake hakuwahi kusujudia sanamu, japo katika Qur'ani babake Azar ndio alikuwa mtengeneza masanamu na watu wanachukua, wananunua, wanaabudu. Kwa hiyo kama vile vile mitume na manabii wengine na watu wenye busara kina Abubakar Siddiq radhiallahu anhu hawakuwahi kusujudia masanamu kwa sababu walikuwa na akili, akili safi, akili inayopambazua, sio akili inayochanganyikiwa, inajichanganya alafu inachanganya watu, inaleta upuuzi na fujo katika imani za watu. Fikra kuona kwamba masanamu hayaoni, hayasemi, hata nzi, kama anavyotoa mfano Allah subhanahu wa ta'ala, wakiweka mnofu hapa, nzi ikaja ikauchukua, sanamu haliwezi kukataa. Lakini wanadamu wengine wakitawaliwa na shetani wanakosa akili na busara, wanaabudu vitu havioni, havisikii. Mpaka leo watu katika karne ya leo kuna watu bado wanaabudu mizimu, mashetani, ujinga, kwa kumsahau Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye ndiye muumbaji na ndiye mwenye kuweka mambo yote kwenye njia anayotaka yeye. Sisi ni waja wake tu. Kwa hiyo marhala ya pili ni marhala ya sulukia, tabia. Fikra iko ndani ya mwili, tabia ni harakati, maneno na viungo vya nje vinafanya. Kisha nyingine ni marhala aqadia imania, nyingine ni step, ni aina, ni wakati wa kupata ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, wakati wa imani na aqida, itikadi. Yani hapa sasa ni moyoni, na ndipo palipokuwa na heshima kubwa sana moyoni. Sasa moyo ulifanywa na Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ndio bosi, bwana mkubwa wa mwili wote. Macho hayawezi kuangalia kama moyo hautaki, na moyo ukitaka macho yataangalia, au masikio hayawezi kusikia, au mkono hauto, au mguu hautoenda, au ulimi hautosema. Kwa hiyo hata fikra zikiwa chafu, moyo ukikataa, audhu billahi minash shaitani rajim, fikra zinaruka, na moyo ukipenda fikra nzuri, fikra zinakuja. Kwa hiyo tuangalie kwanza katika ujana wake alikuwa anaona kwamba si busara kuabudu vitu kama hivi. Leo watu wanaabudu noti, leo watu wanaabudu mabuda, makaburi, wababu wote, mizimu, mashetani wale na wale waliofariki na wale waliopita na wale, kila kitu. Ibada zinatokana na mapenzi ya mtu kwenye vitu fulani, anavipenda mpaka anasahau kwamba hivi vitu vimewekwa kwa ajili ya mtihani.
kisha anaanguka katika mtihani. Kwa hiyo ndio maana tumpende Allah subhanahu wa ta'ala sana kuliko kila kitu, na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Qur'ani yake, na dini yake, na Waislamu wema. Hawa ndio watu wanafaa kupendwa sana kuliko kila kitu katika ulimwengu huu. Tumswalie Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kuanzia kwenye fikra Mtume Ibrahim alayhi salatu wasalam angali fata ni kijana miaka 10 na ngapi, 20 hivi, anaangalia watu wa zamani, watu wake walikuwa wanapenda mambo ya nyota nyota, kwa kuabudu vitu vya mbali, wakiangalia vitu vya kutishatisha au vitu vya ajabu ajabu, wao hawawezi kuvishika. Ikafikia wakati akaanza kucheza na akili za wale watu wake, yani kutaka watumikishe akili zao, waone kwamba kuabudu vitu ambavyo si Allah subhanahu wa ta'ala ni makosa, waache ibada za namna hiyo. Allah hapa katika surati Al-An'am anatuambia, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa idh qala Ibrahimu li abihi Azara. Hapa tunamsikia baba yake kwa jina ni Azar. Kumbuka ewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kumbuka, ebu tambua wewe Muislamu, pindi Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia hivi, anatujalia kutushirikisha katika taimu enzi za Nabii Ibrahim alayhi salatu na baba yake na watu wake, ilikuwaje? Na Qur'ani hakuna maneno ya ukweli katika historia kama yenyewe. Vitabu vyote vilichanganywa changanywa. Hata Biblia hiyo watu wengine wameshaichukua kama inawapatia ukweli katika baadhi ya mambo. Mtume sallam aliwatahadharisha Waislamu, na ninawaambia ndugu zangu wahubiri Waislamu wenye kutumia Biblia, wajua kama Mtume sallam aliwatahadharisha Waislamu wote, akaambia la tusaddiquhum wala tukadhibuhum, msiwakubali 100 kwa 100 na msiwapingi 100 kwa 100. Kwa sababu gani? Kuna vitu vilichangwa katika maneno ya Taurati, Zaburi na Injili. Kwa hiyo si mapya haya. Ndio maana katika mihadhara wanaulizana, je, Biblia ni kitabu cha Mungu au vipi? Je. Kwa hiyo Ibrahim alayhi salatu wasalam anamwambia baba yake Azar, japo katika utafiti kuna jina lingine ambalo, lakini hilo jina halikutajwa hapa, sisi tunachukua la Qur'an. Lingine linaweza kuwa ni maana, mtu anaweza kuwa na majina mawili katika jamii yake, wala hakuna matatizo. Anamwambia baba yake kwa jina la Azar, mtengeneza masanamu, atattakhidhu asnaman aliha, inakuwaje baba kiakili ujalie masanamu unayotengeneza wewe kama Mungu? Abu Dharr al-Ghifari radhiyallahu anhu aliposilimu alisema neno muhimu sana la Wakristo wanaweza na waabudu masanamu, wa Buddha, wa singasinga, wa nani, wote hao wanaweza kuchukulia hapo. Akasema tulipokuwa katika ukafiri, ushirikina, tulikuwa tunatengeneza tende katika tunachukua tende tunatengeneza kimungu katika tende, lakini tukiwa na njaa tunamla kwanza ule Mungu, zile tende tunakula, tuna njaa. Mwenye njaa anakula kwanza tende, anakunywa maji, njaa inaondoka, kisha atatafuta tende zingine atengeneze Mungu mwingine. Angalia, anamtengeneza Mungu wake, anamla, kisha akimla anatengeneza na Mungu wake mwingine. Akili vipi? Ibrahim alayhi salatu wasalam anamwambia babake, atattakhidha asnaman aliha inni wa araka wa qaumaka fi dalalin mubin, mimi nakuona wewe baba na watu wako wanaoshiriki katika hiyo ibada ya masanamu mko katika upotevu ulio wazi kabisa. Kuna upotevu wa wasiwasi, nimepotea, sikupotea, amepotea, hakupotea. Lakini kuna upotevu ni wazi, na mpotevu kimbieni mpotevu. Upotevu wake unaambukia kuliko magonjwa yote ya ukoma yanayoweza kuambukia watu.
Wewe kama unatafuta ilmu, tafuta ilmu kwa watu wenyewe walisoma na waimamu wao, mashehe wao wanajulikana, wamesoma wapi. Sio tu kila anayeruka barabarani kama tande tande au nyuki au nzi au nini au eti ndio anaweza akakuwa mwalimu wako. La, wewe baba na watu wako, hivi hamuoni kama mko katika upotevu ulio wazi? Hapa ndipo Allah subhanahu wa ta'ala akatuambia kama wakadhalika nuri Ibrahima malakuta samawati wal ard. Hivyo hivyo Allah anasema tukamjalia Ibrahim, Allah anasema tukamjalia, tukamwonyesha Ibrahim malakuta samawati wal ard, ufalme wetu mkubwa katika viumbe wengi sana mbinguni. Kuna jua, kuna mwezi, kuna nyota nyingi, sayari na kadhalika. Na ardhini kuna ardhi, kuna milima, kuna bahari, kuna hivi, kuna kila aina ya kiumbe katika ardhi. Allah ndiye anasema hivyo hivyo, kwa kutaka tumkomaze Ibrahim alayhi salatu wasalam, tulimpatia jicho linaloangalia kiimani na busara, hekima. Na hapa tunasoma pia namna gani ya kulingania watu wazima. Hapa Mtume Ibrahim atatufundisha, sio dawa unapowafundisha watu wote wako kwenye niveau tofauti, miaka tofauti, hawawezi kupata mafundisho namna moja. Kila mmoja kuna namna yake ya kuambiwa. Kwa hiyo waliyakuna minal muqinina, tulimuonyesha tukamfundisha Ibrahim ili awe katika wenye kuwa na yaqini, certitude, yani yaqini, imani nzito iliyo moyoni, moyo umetulia kabisa. Sasa akataka kuwaonyesha ndugu zake, jamaa zake na kaumu yake kwamba ibada za mwezi na nyota na nini si najua si ibada za maana. Falamma janna alayhi al-laylu raa kawkaba, alipoijiliwa, manake janna alayhi al-laylu ni kama usiku ulimfuata Ibrahimu ukamfunika. Hii ni lugha kwa balagha, ufasaha wa Kiarabu. Yani Allah anatufananishia usiku kama kiumbe aliyekuja au anayekuja kutufunika, halafu anatufunikia mchana uondoke, tuone yale maajabu ya Allah ya usiku. Hapa ndipo anasema falamma janna alayhi lailu raa kawkaba, usiku ulipomwijia ukamfunika, au usiku ulipoingia akaona nyota. Kwa wingi wa nyota akaona nyota linang'aa sana, linang'ara kabisa. Sasa kule kunakuwa nyota zingine zinachelewa kabisa hata kupotea asubuhi, inabaki inang'aa kuliko nyota zingine. Akaambia hadha rabbi, akasema, anawaambia watu, mnaona ile nyota mkubwa amebaki anang'aa yule kuliko wengine, yule ni Mola wangu. Falamma afala, ile nyota ilipozimika ikaondoka, qala la uhibbu al-afilin, nisipendage, siwezi kukubaliana na vitu naweza nikafikiria kama ni vimungu au ni vitu gani alafu viondoke. Hapana, mimi sikubaliani na hiyo. Maanake wenye kuabudu nyota, oh, sijui nyota 10 na ngapi, 12, 4, kila moja na nyota yake. Haya mambo ya ushirikina yamefundishwa na mashaitani toka wakati wa Mtume Suleiman alayhi salam, alafu watu walete katika ibada za la, hatuna habari za nyota. Nyota ziko huko zina role yake kuonyesha watu north ni wapi, south ni wapi, huko na kuna na mengine. Sio mambo ya kutafuta shetani achanganye watu. Hapa hatukubaliani na haya mambo. Sisi tunachukua haya. Mfano Ibrahim ameonyeshwa nyota, alipotaka kuleta hoja kwa watu wake akamwambia hadha rabbi, hii nyota inawaka kuliko zingine ndo Mola. Lakini nyota ilipozimika kuondoka akasema la uhibbu al-afil, sipendi vinavyoondoka. Kisha falamma raa al-qamara bazighan qala hadha rabbi, Mwezi ukachomoza ukaja. Mwezi ukichomoza unafunika nyota zote. Akasema labda huyu ndio rabi wangu huyu. Lakini yeye hakusudii yeye nafsi yake, anakusudia kuambia wale wajinga wanaoabudu zile nyota, sayari, hawataki kujua kwamba zina mwenye nazo aliziumba, wamwabudu huyo. Tuseme la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Akasema hadha rabbi, falamma afala, na mwezi ulipozimika ukaondoka, qala la in lam yahdini rabbi la akunana min alqawmi ad-dallin, ikiwa Mola wangu hakuniongoza akanitia kwenye siratul mustaqima kiakili na busara, nitakuwa katika waliopotea. Kisha mchana ukaingia, akaona jua, akasema falamma raa shamsa bazighatan qala hadha rabbi hadha akbar. Sasa huyu kwa kuwa ni mkubwa, huyu ndio Mungu wangu, huyu ndio Bwana wangu huyu. Falamma afalat, na jua lilipozama likaondoka, qala ya qaumi inni bari'un mimma tushrikun, akaambia enyi watu wangu, toka leo mimi niko mbali na nyinyi kutokana na ushirikina wenu. Ushirikina hapo unaona nyota, mwezi, jua, zile zote zinaitwa sayari, ni viumbe vya angani, malakuti za samawati, na nyingi sana watu wamekwenda kuzigundua hivi nyuma nyuma. Kuna sijui Marsi, kuna hivi na nyota zingine. Kwa hiyo waabudu nyota wote hapa, Mtume Ibrahimu akawakata tamaa kwamba si vitu vya kuabudu, ni vitu vimewekwa na Allah huko angani. Jua lina faida zake, na likiwa limetumwa kuwa adhabu kweli linakuwa adhabu, linaunguza mimea, linaua, linaleta nini, njaa. Na vile vile mwezi una kazi yake, na nyota, kila nyota ina kazi yake, sio kwa ajili ya ibada, bali ni alama. Tuangalie, tumwadhimishe Allah subhanahu wa ta'ala, tumtukuze Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, tuchukue zile nyota na mwezi na jua katika kuendesha maisha yetu hapa duniani. Huu ni wakati wa kulima, ule ni wakati wa kuvuna, huu ni wakati wa kipwa, huu ni wakati wa masika. Na nyota wale watu wa baharini walikuwa hawajui hata kinyume cha bahari, walikuwa wanaongozana kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, binajmi hum yahtadun. Washirikina wa zamani kabla ya Mtume sallama na watoto walikuwa wanatumia bahari, walikuwa wanaenda wanaangalia nyota fulani iko, wanajua kule ni kusini, kule ni kaskazini, kule ni mashariki, kule ni magharibi, kwa kuwa walikuwa hawana dira busoli za leo. Kwa hiyo tujitahidi tumsome kwanza baba yetu, babu yetu Mtume Ibrahim alayhi salatu wasalam katika hizi njia tatu. Leo tunazungumzia tu kwanza fikra. Darasa la kufuata inshallah tutazungumzia suluk, tabia zake Mtume Ibrahim kwa ufupi ufupi sana, ili watu wanapokwenda Maka pale, watu wanapomsoma Ibrahim katika Qur'ani na katika habari zingine wajue wanamsoma nani, ili tujue imani ya Uislamu wetu imetoka wapi na inastahiki heshima gani, inastahiki adabu gani, inastahiki mapenzi kiasi gani. Watu wamekufa kwa ajili ya la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Watu wamevunjika, wamelemaa, watu wamepoteza mali zao, watu wamehama nchi zao, watu wamekosa mali zao, maisha yote kwa ajili ya la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Kwa hiyo sio wakati wa wapuuzi kucheza na dini ambayo Allah amesema inna dina inda Allahi alislam, dini iliyokubaliwa na Allah kwetu sisi wanadamu ni Uislamu. Kwa hiyo tujisalimishe vizuri kwa Allah tabaraka wa taala, tujitahidi tusome kupitia walimu wazuri dini yetu, kwa sababu tukikosea tutakwenda motoni na hakuna hoja mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama Khalif tu'raf, pinga haki ili ujulikane. Mwisho wa shetani ni kulaaniwa kwa kupinga haki, kumpinga Allah subhanahu wa ta'ala. Na atakayempinga Allah jalla jalalu na akampinga mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, faqad dhalla dhalalan mubina, faqad dhalla dhalalan ba'ida, huyo ameshapotea kupotea kuliko kwa mbali, kupotea kuliko kwa wazi. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala tujalie tuwe tumesikiliza maneno haya machache, tumeyahifadhi, tuwe tunahifadhi, tuwe tunaishi nayo, tuyaambie wengine, tuyasomeshe. Elimu ukisomesha na wewe inakubakilia ndani ya moyo wako na ndani ya maisha yako. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atufishe katika imani na matendo mema, atuepushe ushetani na upotevu kutokana na watu ambao wanamwandalia Masihi Dajjali, watu wa kupoteza. Tunamwomba subhanahu wa ta'ala atupe pepo kwa rehema zake. Allah subhanahu wa ta'ala atupushe moto wa jahannam kwa huruma yake. Allah subhanahu wa ta'ala unusuru umma wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kutokana na mazandiki, kutokana na waongo, kutokana na wahuni. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ij'alna minal maqbulin wa la taj'alna minal mardudin wa la taj'alna alayhim wala minad dallin. Wa sallallahu allahumma wa barik ala nabiyyika wa rasulika Muhammadin wa alihi wa sallam. Subhana rabbik rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.